Tumalizie Kurasa kwa hili. Kufuatia hali ya kukosekana kwa ushirikiano kutoka kwa watoto wanaokabiliwa na vitendo vya ukatili, ikiwa ni pamoja na udhalilishaji kwa njia ya mtandao, wadau wa haki za binadamu wameiomba serikali kuweka sheria kali zitakazowabana wahanga matukio hayo kuripoti na kutoa ushirikiano kwa vyombo vya dola ili kuweza kukomesha hali hiyo inayodumaza ustawi wa jamii. Wadau hao wamesema hayo mkoani Arusha wakati wa mafunzo kwa maafisa wa serikali katika halmashauri kwa kanda ya Kaskazini yanayohusu masuala ya ulinzi na usalama wa mtoto dhidi ya makosa ya kimtandao.
Yaani unyamazaji wa hii sheria tunatamani irekebishwe kwenye kipengele ambacho kikionekana mtoto wa kike aidha mshiriki wa kosa, tuseme mshiriki wa kosa kwenye makosa ya sexual offense, kwamba ana taarifa ambayo anatakiwa sisi hatupe ili tuanze kumuokoa.
Watoto wanatuzidi uwezo, yaani mtoto anaweza akatumia application nyingi pale ambazo mzazi nyingine huwezi kuzifikia.
Kwa hiyo ukiangalia ni kwa namna gani hili tatizo ni kubwa, kwamba watoto wetu wanatumia mitandao, lakini yamkini inaweza kuwa unajua kwamba wazazi hawajui, au wazazi wengine wakawa wanajua kwamba watoto wanapowapa simu wanaweza kuwa wanaitumia vizuri, lakini wenzao wanaingia kwenye mtandao na wanaweza kukutana na wahalifu wa mtandaoni wakawalazimisha kufanya vitu ambavyo havifai kwa umri wao.
Approach yetu sisi tunaenda nayo ni moja, tunaita end to end solution, ambapo hapa sisi sasa hivi tunatoa elimu ya uelewa kwa watu, lakini tunaenda kupitia sera, taratibu na sheria zetu za nchi kwenye upande wa watoto kuhakikisha kuwa tutawalinda dhidi ya ukatili wa mtandaoni.